Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Leo ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa neema, kwa kibali, kwa hii nafasi ambayo ameiachilia. Mungu mwaminifu, nawakaribisha wote katika kujifunza, katika kusoma Biblia na kuelewa tunachotaka kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa dakika kama mbili ili watu waendelee kujoin na tuende kuanza katika nani yetu. Nasubiria tena, natoa dakika mbili. Najua leo siku ya Jumapili huwa watu wanakuwa wamechoka, kesho kazini, wengine wanakuwa makanisani bado, lakini Mungu mwaminifu, bado tumepata neema nyingine ya kufanya tena hiki kipindi. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Amina. Basi nitaomba nianze tena kuomba ili niweze kuwaombea. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka yote ni ya kwako. Kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu unaishi na kutawala. Ufalme wa mbinguni na duniani wote ni mali yako, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeweza. Tazama nina rabasiki mandarabashaka rabasiki rabashaka, ninaomba rehema na toba Bwana Yesu, ndiyo ukatuoshe, ukatutakase, ukatusafishe kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu yako takatifu ikatakarabasiki mandarabashanda rabasiki. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa, wingu lako mahali hapa. Ndiyo Bwana, kila roho zile visasi tunaziangusha, tunazisambaratisha, tunazibomoa na kuziteketeza kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Roho za visasi, roho zinazojiinua, roho za mpinga Kristo tunazivunja na kuzisambaratisha. Damu ya Yesu ikatamalaki ile eneo lote. Nguvu yako Bwana ikashuke. Ninawafunga kila wakubwa wa anga, ninanyamazisha kila kelele za kuzimu, ninanyamazisha kila kelele za wakubwa wa anga, nanyamazisha kila kelele zote za wale mapepo na majini, kila rabasiki mandaraboshanda rabosiki raboshaka ninazisambaratisha kwa damu yako takatifu. Damu ya Yesu ikarabasiki mandaraboshaka rabosiki. Uwepo wako na utukufu wako Bwana ukashuke mahali hapa. Nguvu yako na utakatifu wako ukashuke mahali hapa katika jina lako takatifu. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakika wewe ni Mungu unayeweza. Mamlaka na utukufu wote ni ya kwako. Tazama Bwana, ninakurudishia sifa. Tazama Bwana, ninakuinua, kwa maana unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili mfalme wa amani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uweza wote na utukufu wote ni wa kwako. Tazama, ninakurudishia sifa na utukufu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme katika wafalme. Tazama, ninakabidhi mikononi mwako. Roho yako Mtakatifu akaseme yale ya kwake, ya kwangu na anyamazishe. Roho Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi. Roho Mtakatifu akatufundishe yale ya kwake, sio ya kwangu. Roho Mtakatifu akatangulie mbele, mimi nikae nyuma. Ndiyo Bwana, wewe ukarabasiki mandarabosiki na mimi nikashuke katika jina lako takatifu. Sante Bwana Yesu. Sante mandarabosiki riboshaka rabasika roboshaka. Sante mfalme wa amani. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya leo ambapo Mungu ameachilia kibali. Tunamshukuru Mungu pia. Somo letu la leo tutajifunza unyenyekevu. Somo letu la leo linasema ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni roho ya kujishusha kwa ajili ya mtu mwingine. Ni roho ya kujishusha kwa ajili ya mtu mwingine. Huyo mtu haijalishi ni mkubwa, ni mdogo, ni maskini, ni tajiri. Roho ya kumjali mwingine kabla ya kwako wewe mwenyewe, ndiyo ndo roho ya kujishusha. Unapojishusha mbele za Mungu, unapojishusha mbele za watu, hautaangalia kabila, hautaangalia umri, hautaangalia kipato, utajishusha. Hiyo ndo roho ya kujishusha. Ndo maana ya unyenyekevu. Unyenyekevu pia tunaona palipo na unyenyekevu kiburi hakipo. Ukiwa mnyenyekevu huwezi kuwa na kiburi. Ukiwa na unyenyekevu ndani yako huwezi kuwa na roho ya kiburi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kiburi huwezi kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajishusha haimaanishi wewe ni unakosa. Ukijishusha haimaanishi wewe unakosa, bali unaonesha unyenyekevu, umenyenyekea mbele ya huyo mtu au mbele ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojishusha ina maana hauna kosa. Naweza nikatoa mfano. Unaweza kuwa kuna kosa fulani au kuna tatizo fulani, na kutakuta katika hilo grupu la watu kila mtu hataki kujishusha, lakini wewe unapojishusha haimaanishi kwamba una makosa, lakini unaonesha unyenyekevu, unaonesha roho ya utii, unaonesha roho ya kusema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma kitabu cha Wafilipi wa pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Kwa wale ambao walipitwa, somo letu la leo linahusu unyenyekevu. Somo letu la leo linahusu unyenyekevu. Somo letu la leo linahusu unyenyekevu. Nitaenda kusoma Wafilipi 2:3 mstari wa sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Unasema, msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko ye mwenyewe. Nitasoma tena kwa msaada wa Bwana na kuirudia. Wafilipi wa pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa hadi Wafilipi imetuelezea kwamba unatakiwa umuone mwenzio bora kushinda wewe. Usijione wewe bora kushinda mwenzio. Hiyo ndo maana ya unyenyekevu, ndo roho ya unyenyekevu ambayo inakuwa iko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi ambao naweza nikatoa mfano kidogo wa kwangu mimi. Kuna katabia nilikuwa nimekaanza, ambapo katabia wanasema unavokuwa karibu na mtu au unavokuwa karibu na jamii fulani, kuna vitabia vinafanana, kuna vitabia unaviiga. Lakini namshukuru Mungu mwaminifu, Roho wa Mungu alinisemesha na mimi usiku nikaja nikajua kwamba hivi vitabia sio vya kwangu, hivi vitabia ni vya kuiga. Nikaa namsihi Mungu sana aondoe zile tabia ambazo sio za kwangu, nimezikopi kutoka kwa mtu mwingine au watu wengine. Nikaa naambia Mungu niwekee hizo roho ambazo, niwekee ile tabia ya kwangu, niondolee hivyo vitu ambavyo havikupendezi wewe. Kwa hiyo sasa unaweza ukaiga vitabia fulani vikakuondolea unyenyekevu mbele za Mungu, kwa maana unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Nitaelezea roho zinazosababisha usiwe mnyenyekevu. Kuna roho pia zinasababisha ili wewe usiwe mnyenyekevu. Naweza nikasema ni roho gani? Roho gani zinazokusababisha wewe usiwe mnyenyekevu? Ya kwanza, usijisifie, usijipende, usipende sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanapenda sifa. Kuna watu wengine wanapenda kujisifia mno mno mno. Kujisifia pia hiyo sio roho ya unyenyekevu. Mungu hapendezwi na hizo sifa ambazo tunazifanya sisi wenyewe, kama kujisifia mbele za watu, kujisifia mbele za katika sehemu yoyote ile. Hiyo sio roho ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, roho ya kujiinua. Usipende kujiinua. Acha Mungu akuinue mwenyewe. Usipende kujiinua ukajiona wewe ni bora kuliko mwingine, ukajiona wewe unastahili, ukajiona wewe unafaa kushinda mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu naweza nikasema ni kiburi. Tumeshaona, nimeelezea pale nini maana ya unyenyekevu.
Panapokuwa na kiburi hakuna unyenyekevu. Kwa hiyo unapokuwa na kiburi ndani yako, unyenyekevu huwezi kukaa, huwezi kujinyenyekeza mbele ya mtu, mbele ya watu, kwa sababu tayari una roho ya kiburi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipende makuu. Na kuna watu wengi wanapenda makuu, wanapenda kukuza mambo, wanapenda makuu. Nyingine usijifunze, jifunze kunyenyekea chini ya Bwana. Jifunze kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu mbele za Bwana ndo kufanya vile vitu ambavyo Mungu vinampendeza, Mungu anavipenda, Mungu anavitaka uvifanye wewe. Ndo kujinyenyekeza mbele za Bwana. Sio kujinyenyekeza tu kwa maombi, kwa sifa, kwa kuomba, lakini kujinyenyekeza. Nikisema kujinyenyekeza, kujinyenyekeza kuna aina nyingi za kujinyenyekeza. Nyingine, kutokuwa na upendo ndani yako, huwezi ukanyenyekea mtu. Unaweza ukajiona kwamba huyu naye ni nani? Kwa nini kamnyenyekee? Kwa nini nijishushe? Kwa nini ninyenyekee kwake? Kwa sababu huna upendo ndani yako. Lakini upendo ukijaa ndani yako, unaingiwa na ile hofu, unaingiwa na roho ya unyenyekevu, roho ya kujishusha. Bwana Yesu asifiwe. Kutojali mtu mwingine. Usipomjali mwenzako huna unyenyekevu. Usipoona mwenzako ana thamani, hauna unyenyekevu. Ukajiona wewe ni bora. Kujiona wewe ni bora kuliko wengine, ambao nimeshaielezea. Roho za mashindano, majivuno. Unapokuwa na majivuno, unapokuwa na roho za mashindano, hauna unyenyekevu. Kama nilivyosema, kuna vitabia nilishataka kuanza, nikaona hivi vitabia naiga vitabia ambavyo sio vya kwangu, nikaa namsihi Mungu sana aviondoe vile vitabia. Ukiwa unajiona wewe hauna hizo tabia, ukiwa unajiona wewe una tabia fulani ambazo zimpendezi Mungu, badilika. Jifunze, badilika, nyenyekea. Tunaweza tukaona hata watu wengine, mtu anapata kazi hajui kuinyenyekea ile kazi. Wakati ana kazi alilia mbele za Mungu, aliomba mbele za Mungu, alimsihi Mungu, alilia sana akiomba hiyo kazi. Lakini alipopata kazi, kiburi, anachelewa kwenda kazini, anafanya anavyojisikia, anaona wale watu wote hawajui, yeye ndo anajua zaidi yao, amewazidi akili, amewazidi maarifa. Jinyenyekeze, jinyenyekeze. Kwa sababu unapopata kile kitu ni kwa neema, na bila neema ya Mungu ni kuna shida. Tukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa 23 mpaka 35. Hii mtasoma kwa muda wenu kwa maana ni ndefu kidogo. Hapa inaelezea nini? Nataka kuonesha katika Biblia huyu nataka kuonesha Abigail. Abigail alijinyenyekeza mbele za Daudi. Abigail alikuwa ni malkia. Tunaona mume wake alikuwa ni mfalme, ambaye mfalme alitendewa, yani Daudi alisaidia wale watu wa mume wake, lakini yeye hakuona yale matendo ambayo alisaidia. Daudi alipotaka msaada kutoka kwao, yule mume wake alijibu maneno, alimkataa. Aliona kwamba yeye ni nani, Daudi ni nani, Yese ni nani? Aliongea maneno ambayo hayakumpendeza Daudi. Daudi akashikwa na hasira, akataka kwenda kuangamiza wanaume wote wa ule mji. Lakini alipokuja kusikia huyu mke wake Abigail alienda akabeba vitu kumpelekea Daudi, na alipiga magoti mbele za Daudi. Alisujudu, inasema hapa, alisujudu akaomba msamaha kwa ajili ya mume wake. Na Biblia inasema kwamba huyu Nabali yeye ni mpumbavu. Mke wake anasema Nabali ni mpumbavu, ni mtu asokuwa na akili. Hapa anasema na kweli yeye ni mtu mpumbavu, bwana wangu, wale ni vijana wako waliotuma, mimi mtumishi wako sikuwaona. Ina maana yeye alivyotuma ujumbe kule kwa hii nchi iweze kumsaidia, lakini huyu mfalme alijibu maneno mabaya juu ya Daudi. Lakini tunaona mwanamke huyu Abigail alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, alikuwa mnyenyekevu mbele za Daudi. Alienda pale akamsaidia Daudi, akampa vile vitu ambavyo anavyohitaji, chakula, sijui nini, alibeba vitu vingi akampelekea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunajifunza nini? Tunajifunza kwanza, mwanamke huyu huyu ambaye alinyenyekeza mbele za Daudi, baadaye Daudi alikuja kumuoa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu huyu alivyofanya ule unyenyekevu, ulisaidia ule unyenyekevu kumzuia Daudi kufanya roho za mauti juu ya Nabali, kwa sababu Daudi hasira yake alitaka kwenda kumuua yule mfalme. Kwa hiyo ina maana Daudi angechuma dhambi. Kwa hiyo alisababisha Daudi asiingie kwenye dhambi. Kwa hiyo tunaona nini? Tunaona unyenyekevu unaweza ukamsaidia mtu ili asiingie kwenye dhambi pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena hapo hapo tunaona kuna watu wanapenda kujiona wana akili sana. Tukienda kusoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa Warumi 12 kuanzia 16. Warumi, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Warumi mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 16. Una hii network. Sasa hapa tunaona katika Warumi 12 mstari wa 16, ishini kwa kupatana vema nyinyi kwa nyinyi, msijitakie makuu. Unaona? Msijitakie makuu, bali jishughulisheni na madogo, msijione kuwa wenye hekima sana. Kuna watu wanapenda kujiona wana akili mno. Kuna watu wanapenda kujiona wana hekima mno. Acha Mungu mwenyewe ajidhihirishe mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe tuna roho za kujivuna, tusiwe tuna roho za kujiinua. Mungu hapendezwi na hizo roho. Tuwe tuna roho za kujishusha. Kujishusha ni muhimu. Unaweza kumuona mwenzako ni bora kuliko yako wewe. Tukienda kusoma tena katika kitabu cha Petro tunaona, yani Mungu anatuambia leo katika kila eneo, kila sehemu, kila pahali Mungu anasema. Ukisoma katika Petro wa kwanza kuanzia sura ya 5 mstari wa 6 unasemaje? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi ya Mungu ili awainue wakati ufaao. Nyenyekeeni. Mnaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu mnanyenyekea mbele za Mungu, Mungu anawanyanyua yeye mwenyewe. Nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi ya Mungu ili awainue wakati ufaao. Mtanisamee kia natakiwa niifanyie maombi, lakini sasa kwa sababu tayari nipo katika hii ibada siwezi kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda tena katika, tunarudi tena katika Luka 13, jamani huyu Luka mstari wa 14, Luka 14 kuanzia mstari wa 11. Luka 14 kuanzia mstari wa 11. Tunaona Mungu anasemaje? Kwa maana yeyote anayejikweza atashushwa na anayejishusha atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Hapa tunaona Mungu hapendi majivuno, hapendi mtu ambaye anajiinua. Pale tunapojiinua, Mungu apendezi na sisi. Tuache roho za kujiinua, tuache roho za kujiona kwamba kila kitu unachokifanya wewe unaona kiko sawa. Mbele za Mungu apendezwe. Sasa naona sitaweza kuelezea kwa muda mrefu, nimeelezea kwa wale waliochelewa, anaweza kaiona baadaye video, baada ya kushaipost anaweza kaona. Pamoja leo kulikuwa kuna Kuna nani kidogo na network ilikuwa haijatulia vizuri, lakini mtanisamehe kwa hivyo. Lakini Mungu mwaminifu, ngoja twende tena tuombe na nyinyi ili tuweze kueleze, niweze kuwaombea Mungu akawape roho ya unyenyekevu ndani yenu, maana somo letu la leo linahusu unyenyekevu, na pasipo unyenyekevu ina maana ni kazi bure. Tunaona watu wanajiinua na Mungu anakuambia acha yeye akuinue yeye mwenyewe. Tumeona katika Petro wa kwanza, tumeona katika ule Petro wa kwanza anaposema, tumeona katika Luka 14 mstari wa 11, acha Mungu akuinue, acha Mungu akukweze yeye mwenyewe. Sasa ukijiinua ina maana unachuma dhambi. Basi nitaenda kuwaombea ili Mungu akatujalie roho za unyenyekevu kwetu sisi sote. Hamna ambaye alikuwa mkamilifu, hamna alikuwa bora. Hata mimi ninaomba Mungu akanipe roho ya unyenyekevu. Amina. Basi ngoja twende tukaombe ili Mungu akatujalie hiyo roho ya unyenyekevu. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka ni ya kwako, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Mungu Ebeneza, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayetawala. Uweza wote na utukufu wote ni wa kwako Bwana Yesu. Tazama, ninakurudishia sifa na utukufu, kwa maana Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa, mfalme wa amani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, bali ni wewe tu Jehova, bali ni wewe tu mfalme wa amani. Tazama.